Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mabula Sita. Yeye huyu ana miaka 25, ni mkazi kimakazi anaishi eneo linaitwa Seke mkoa wa Mwanza. Yeye huyu amekamatwa kwa tuhuma ya mauaji ya mama mmoja pamoja na mtoto wake. Na huyu alikamatwa akiwa anatoroka kwenye basi la abiria ambalo linafanya safari zake tokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera akiwa katika harakati za kutoroka. Mtuhumiwa huyo alifanya mauaji tarehe Novemba tarehe 24 mwaka huu katika kitongoji cha Ilangali, kata ya Milola, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro, kwa kuwakata vichwa huyo mama pamoja na mtoto wake na kuweza kuondoka navyo. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, taarifa kufika polisi, jitihada zilifanyika na akaweza kukamatwa. Kwa hiyo baada ya kukamatwa, alikwenda kuonyesha polisi alikotupa vichwa hivyo, na baadaye kushirikiana na wananchi vile vichwa viliweza kupatikana akiwa amevitupa katika mto uitwae Ulali, iko katika wilaya ya Ulanga kwenye kijiji ambacho tukio lilitokea. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kukamilisha uchunguzi ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Wakati huo pia tunamtafuta mtu mmoja ambaye yeye amefanya mauaji, amemuua Aubi Abdul Ndozi, yeye ana miaka 38. Dogo alikuwa na tatizo la afya ya akili, kwa maeneo ya Mji Mwema, wilaya ya Morogoro. Yeye ametokea ugomvi baina yao, amemchoma kisu mwenzie. Basi kutokana na hivyo sasa akawa ameanguka na kupoteza damu nyingi na baadaye akawa amefariki. Bahati nzuri ni kwamba anafahamika. Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linachokifanya ni kufanya jitihada tu za kumtafuta ili aweze kukabiliana na mkono wa sheria. Lakini jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa jamii kuacha tabia ya kupokea na kuwahifadhi wageni ambao hawafahamu na badala yake watoe taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa pindi wageni wanapokuja nyumbani kwao ili waweze kuhojiwa na kufuatiliwa mienendo yao kabla ya kufanya matukio ya uhalifu. Nasema hivi kwa sababu hili tukio la huyu mtu aliyewaua watu wawili huko Ulanga, awali kabla hapo alikuwa anaishi kwenye mji huo kama wiki mbili zimepita hivi. Amekuja kama kibarua kutafuta shamba, lakini baadaye unaona amewageuka na kuanza kuwaua kikatili namna hii. Kwa hiyo ndio maana tunahimiza kwamba jamii ijue inapokuwa inapokea wageni basi ichukue tahadhari kwamba ni aina gani ya wageni wanawapokea na wana makuzi ya namna gani huko walikotoka, kusudi sije tukapata matukio ya kikatili kama ambavyo tumeona hivi. Tutakumbuka kwenye vikao vyetu vya elimu watu tunasisitiza sana umuhimu wa madaftari ya wakazi, ili wageni wanapoingia kwenye mitaa ni muhimu kufika kwa viongozi wa mitaa wawafahamu, waweze kujua. Hata ukamataji ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata ndani ya familia yenyewe jina lenyewe walikuwa hawamjui. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu afande mkuu wa jeshi la polisi kwa sababu baada ya taarifa hii alifanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kwa namna yote ile iwayo lazima afanye nini, apatikane. Na kimsingi tulifanikiwa kumkamata, unaona akiwa anatoroka toka Dar es Salaam anakwenda Kagera. Kwa hiyo maana yake kuna jitihada ambazo zilifanyika za makusudi kuhakikisha tunampata, ingawaje wenyeji wake walikuwa hawawezi kumtambulisha vizuri.
Kwa majina naitwa Masudi Mohamed Kilala Ngongolo, ni diwani wa kata ya Milola. Nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hii ya msiba mzito ambao ulitokea kwenye kijiji changu cha Mavimba. Kwa kifupi ni kwamba ni tatizo ambalo wananchi tunakuwa tukiwaambia mara nyingi kwamba pindi unapofikiwa na mgeni basi usione shida kumpeleka mgeni huyo kwenye ofisi za serikali ili aende akatoe utambulisho wake kwamba yeye anatokea wapi. Ikitokea kwamba imetokea shida yoyote, inakuwa ni rahisi sana kwa serikali kuhakikisha kwamba wanamfuatilia mtu huyo na wanajua shida iko wapi. Kiufupi ni kwamba sehemu kubwa ya wananchi wetu huwa wanaishi kwa kuaminiana. Ndipo iliyotokea tatizo hili kwenye kijiji cha Mavimba kwa mwananchi wangu huyu ambaye Juma Maita. Yeye alikuwa amekaa na mwananchi huyu takribani wiki mbili kwenda wiki moja, na hii ni kwa sababu alimletewa kijana huyu na mtu ambaye anamwamini sana, anaitwa Bwana Alex, ambaye yeye alikaa naye kwa miaka mingi sana. Huyu Alex wanafahamiana, basi alimwambia tu utakaa naye huyu kijana wangu kwa muda wa Siku chache, lakini mimi mwenyewe nitakuja nimchukue huyu niende naye shambani, kitu ambacho hakujua. Na huyu kijana alikaa naye kwa uaminifu zaidi na aliweza kushiriki kama shughuli za nyumbani, kama ni mtu ambaye hana shida, alikuwa anafanya naye kazi huyu kijana, lakini akimsubiria mwenyeji wake Bwana Alex aje amchukue kijana huyu waende mashambani. Siku ambayo ilipelekea ndugu yangu Bwana Juma kusafiri, alitumwa na familia kwenda kusimamia sherehe ya kijana aliyekuwa anamaliza elimu ya chuo kikuu hapo Dodoma, ni mwanafamilia pia wa kina Maita. Ndipo yule kijana aliyomwacha kwa uaminifu pale nyumbani alipelekea kufanya mambo hayo. Alipelekea kufanya mambo hayo kwa sababu hata kama vyombo vya habari vilikuja na vyombo vya ulinzi na usalama vilikuja, ni kwa sababu huyu aliachwa nyumbani na siku hiyo ya tukio huyo mtu alijikuta amesafiri na hayupo. Kwa hiyo serikali moja kwa moja inaweza ikamsuspect mtu huyo kwamba ndiye aliyefanya matukio haya makubwa. Ingawaji kiuhalisia naweza nikasema serikali ndiye yenye mamlaka makubwa ya kuhakikisha kwamba huyu mtu ni yeye au sio yeye, lakini kwa mazingira halisi ya namna vile ambayo mtu aliokaa hapa hakuna shida yoyote, tuna hakika kwamba atakuwa ni yeye. Yote kwa yote, vyombo vya ulinzi na usalama wenye mamlaka makubwa wa kufuatilia jambo hili ndiye wanaweza wakatoa neno la mwisho. Lakini kwa mazingira haya tulikuwa naye RCO wa mkoa, tulikuwa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya na maaskari wetu wote walikuwepo hapa, walishuhudia matukio haya. Na mimi kama mheshimiwa diwani, kama vile mtakavyoona hali ilivyo, wananchi hawa wapo hapa, na hata hivi sasa hivi tupo kwenye hatua ya kulisha wananchi, wanasubiria walisha, alafu twende kuhifadhi miili yetu hii ya ndugu zetu ambao tunaowapenda sana. Kwa kifupi, wito wangu kwa serikali ni kwamba, kwa wananchi ni kwamba pindi tu tunapopata wageni, basi kabla hatujawakaribisha kwenye majumba yetu, tuhakikishe tunawapeleka kwenye ofisi za serikali kuacha utambulisho wao, ili tusiitie ugumu serikali pindi inapotokea aidha yule mgeni mwenyewe kupatiwa na matatizo au sisi ambao tumepokea wageni hao kupatiwa na matatizo, serikali kupata taarifa zilizokuwa zimekamilika. Asante sana.